Hivi umewahi kujiuliza kwa nini watu wanafikia uamuzi hadi wanajiua, na pengine ukajinenea kwamba wewe huwezi kufikia maamuzi hayo ya kujiua, ama ufikirii kwamba wale uwapendao wanaweza kufikia maamuzi hayo? Ukweli ni kwamba msongo wa mawazo na changamoto za afya ya akili sio swala la watu wengine, linaweza kukukuta wewe na mimi. Mambo haya matatu ni chanzo, na jitathmini uweze kuona kama unayo ili uweze kuyafanyia kazi. Jambo la kwanza ni maumivu ya nafsi. Haya yanaweza yakawa yamesababishwa na historia na mapito yako ya huko nyuma na bado umeyabeba mpaka leo. Lakini mengine ni kutokana na maisha unayoishi sasa. Labda ni migogoro katika mahusiano ama katika ndoa ulizopo, labda ni changamoto za kikazi, za kibiashara, maisha magumu. Mambo haya yote yanavyoendelea kuwa msongamano ama yanavyoendelea kukuumiza, hii inaweza ikakupelekea kujikuta umekata tamaa, umekuwa na msongo wa mawazo na kufikia maamuzi kama hayo ya kujiua. Jambo la pili, jichunguze kama umekuwa na mabadiliko katika tabia. Labda sasa hivi unajikita na aina tofauti ya marafiki tofauti na wewe ulivyokuwa, ama kila mtu anakuambia wewe umebadilika. Labda unatumia zaidi vilevi, labda ni mtu wa hasira hasira na kukurupuka kufanya maamuzi na kufanya mambo. Labda unapata changamoto kulala, hulali kabisa, ama ukilala ni ngumu tena kuweza kuamka. Labda ni kula yako, huwezi kula vizuri. Labda sasa hivi hata ujijali usafi wako na namna ambavyo unajiweka, huna motisha tena. Jaribu kutafakari na kuangalia mambo haya. Jambo la tatu na la mwisho la msingi kabisa, ukiona umeanza kukata tamaa na unajiambia ama wa karibu yako anajinenea kwamba haya maisha hayana maana tena kwangu, chukulia hiyo sentensi kwa uzito wake. Ukiona mtu ameanza kukata tamaa au we mwenyewe umekata tamaa, unaona maisha hayana maana, hayana umuhimu tena, hiyo ni dalili na hali ya hatari kwamba pengine una msongo wa mawazo, na ukiendelea na hali hiyo inaweza ikakupelekea katika maamuzi ya kujiua. Tuchukue tafakari. Hivi karibuni tumeona, tumesikia watu kadha wa kadha wamejiua katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo inaweza ikakukuta na wewe au yule umpendaye. Chukua hatua. Asante na kila laheri katika safari yako ya uponyaji wa nafsi.